Naweza nikaingia kwa nyumba na akaingia kitchen anapika, na tuko wangapi? Watoto wote wako shuleni. Itanibidi nimfuate huko kitchen, sababu mimi siwezi kukaa bedroom peke yangu, nakaa na simu. Simu ni mtu mwingine mbaya, mimi sipendi simu. Utakaa kuingia kwa YouTube na Facebook na unakaa hapo mpaka mke wako akirudi, bado ni YouTube na nini? Ndoa ilivunjika kitambo. Sasa itanibidi niende hapo apike, mimi pia ni kama naweza nikaosha vyombo nioshe vyombo. Kwani nikiosha vyombo nitakaa bila madevu? Ama utanidharau kwa sababu saa zingine napika? Napika. Si ni maisha yangu. Sikuoa mfungwa, nilioa mwenzangu. Ukimpenda mtu utaishi naye kama jinsi ungetamani mwingine. Mimi naomba ndoa yako ipone leo. Ipone leo. Maisha yako yapone leo. Ubarikiwe leo. Uanze kuishi leo. Ukombolewe leo. Mwingine aliwahi kuniuliza, Pastor, hayo ni maisha ya wapi? Mnaishi wapi? Nikamwambia tunaishi hii Kenya hii. Na leo ninaishi na yeye hii Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho niko nacho ndicho ninakupa. Kama sina usitarajie chochote. Kama niko nacho, hata kama hauamini nitakuaminia. Kwani Lazaro alikuwa na imani kwa kaburi? Lazaro alikuwa anaamini kaburini? Martha alikuwa anaamini Lazaro atafuka? Mariamu alikuwa anaamini Lazaro atafuka? Wale watu kwa matanga walikuwa wanaamini? Si ni Yesu na imani yake? Basi imani yangu pia itakupa kile ambacho unataka. Sababu najua wengine wamefundishwa na imani ya dini miaka na miaka na miaka, mpaka nikikwambia utabarikiwa unasema unaona ni kama mawingu yatakuja kwa nyumba yako. Yaani nibarikiwe mimi siku moja niwe na gari, unaangalia juu ni kama magari yanapaa juu. Imani bila ishara haina maana. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Na matendo ni ishara. Na kama unaamini Kristo, chini ya mwaka huu tu Mungu akupe maisha mazuri. Na kama kuna binti wangu ama kijana wangu hapa ametamani kuoa, hebu imagine eti mimi nimeoa, hebu angalia. Hata niweke hii kitambaa hivi nizunguke, mbele ni wapi, nyuma ni wapi? Na nimeoa na ninapendwa. Wewe mwenyewe afadhali uko na figa, mimi figa mimi sina, mimi niko 1 GB. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ni bora kuniliko? Si Mungu achukue hii neema akugawie na wewe pia. Salimia mtu muulize, na hii sura nzuri na figa nzuri uliachwa kwa nini? Muulize, wewe hii sura yote na hii figa yote waishi peke yako kwa nini? Amesema kwa nini? Ha? Nini mami? Okay. Niruhusu nifundishe. Wajua jana mliketi hapa, tena leo mliketi hapa. Lakini jana ulikuwa unalia ukiketi pale. Mlikuwa watu watatu. Ni wewe? Okay, ngojeni niwafundishe watoto wangu wa kike. Sawa? Unaona huu mwili, huu ni vazi tu. Kuna mtu mwingine hapa ndani. Huyo mtu ndiye anaitwa Ezekiel. Na anaweza badilishwa. Yule aliyezaliwa kwa huu mwili sio huyu anayeongea. Yule aliyezaliwa kwa huu mwili alikuanga mzinifu. Uzinzi nimeachia form 4. Nikiokoka nikimaliza form 4. Tangu nilipookoka na aliyepewa neema akaweka ile roho yake ndani yangu, usherati na uzinifu iliisha, nikaanza kumtumikia Yesu Kristo.
Kwetu huwezi fanikiwa ukaishi zaidi ya 43 years, ni makosa. Ukifanikiwa jinunulie jeneza. Waliofanikiwa wanakufa mapema. Wajinga wanaishi mpaka wana. Nyanyangu alikuanga zero, nyanyake babangu. Mimi nimeona nyanyake babangu alizeeka mpaka mtu akifa analia anasema, jameni Mungu, kitabu changu kiko wapi? Mimi nitakufa lini? Saa zingine angetoka nje bila mavazi na ajui, sababu akili ishaenda, miaka imezidi. Lakini amekufa akiwa hana chochote, anaishi kwa kitanda ambayo imetengenezwa na mchanga hivi. Anatandika ngozi, analala hapo. Lakini wakati huo kuna watu wanaendesha magari. Amen. Si kulikuwa na watu wanaendesha magari? Yeye anakufa akiwa analalia, na bwanake alikufa kitambo akamwacha hivyo. Nikasema hapana, haya maisha hayafai. Babangu pia akakutana na mamangu wakiwa form 2. Form 2 na form 2 inakuwa ni form ngapi? Wakamalizia shule hapo. Mimi nikazaliwa. Ikiwa ulizaliwa na watu ambao hawakumaliza, wewe utamaliza? Nikajaribu second year college, masomo yangu yameishia hapo. Nikasema haya mambo ambayo yanakwamia mahali, haya ni maisha gani? Yaani shetani amekupimia maisha, hata kama hakuna pepo, maisha yako ishapangiwa. Baada ya muda fulani inakatikia hapo. Hiyo sequence ambayo imewekwa maishani mwako ivunjike leo, uanze maisha ya maana, ufanikiwe. Nikitaka kuoa masikini mimi nilikuwa masikini. Halafu nikaoa masikini kuliko mimi. Ushawahi kuona masikini anasema na huyu ni masikini? Ni masikini mpaka nikienda kumuoa wazazi wake wanamuuliza, wewe nawe akili imeenda wapi? Hatuna chochote na ukaenda kuolewa na mtu ambaye hana chochote. Hata tukiketi hapa kwenye kikao, hata mahari yangu ilichangiwa kanisani, pete yangu ilikuwa shilingi 15. Nguo yangu ya kuenda kufanya harusi nilishonewa na mtu anayefanya kazi ya security. Nguo za Pastor Sara za harusi alisaidiwa na mwingine. Hata ile kofia ilivunjika, bado tunadaiwa mpaka leo. Na unaambia mtu I love you baby, una love nani na una chochote? Ni mimi. Siku ile Yesu Kristo alianza kubadilisha maisha yangu, akaniambia Ezekiel, ukiamini tu utatoka hapa kwenye lango mzuri, utaishi maisha mazuri, utakuwa na vipawa na karama, utahudumia watu na watapona. Amini leo. Kuna mtu anaamini hapa sasa? Hiyo ndio maana mimi sipendi kuhudumiwa, napenda kuishi maisha yangu. Sababu mimi nilikuwa takataka, hakuna haja nikwambie sasa wewe unihudumie. No. Sipendi hiyo kitu. Sipendi, nikikumbuka nasikia kukasirika. Nani aliniona Nairobi na Crusade juzi? Unajua nilikuwa naishi wapi? Kwa container, hizi container za magari kupita hivyo. Nimetengeneza ni nyumba. Naishi hapo. Lakini niko na uwezo wa kwenda kuishi kwa 5 star hotel. Nalala hapo tu. Nikiamuka nimeamuka hapo. Mke wangu alikuwa ananiambia, pastor, tulale lakini tukae macho. Nikamuuliza kwa nini? Unajua wazimu wanaoa wazimu tu. Akaniambia unaona watu ambao walileta viti vya watu kukalia, si ni container zinakuja zikibeba viti. Akamwambia uchunge, wanaweza kufikiria wanachukua container ya viti, kumbe wamechukua nyumba yetu. Tujikute tuko Malaba boda. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana.
Haleluya, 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 haleluya. Yesu wangu mwenye nguvu tele, utuponye Bwana, mwenye uwezo tele, Bwana wangu, umetenda mengi, twakuamini Bwana, umetutendea maajabu, twakuamini. Mwenye nguvu ni wewe, Yesu wangu, mwenye uwezo ni wewe, wewe Yesu wangu. Niseme nini kwa mambo haya? Umetufanya vyombo vyako Yesu, wewe ni Mungu. Umetuokota, umetusafisha, wewe ni Bwana usiye na ubaguzi, Baba yangu. Utende mara nyingine, wewe Yesu, tenda mara nyingine, wewe Bwana wangu. Twakuimbia Yesu, twakuimbia Bwana, twakuimbia Masihi, twakuimbia Bwana. Haleluya, haleluya. Mtu ampe Yesu Kristo makofi tu mazuri tu. Mpe Yesu makofi mazuri. Tukae. Nazungumza juu ya yule ambaye nimeishi naye, nimemjua na nimemuona maishani mwangu. Sipeani story. Naongea kuhusu maisha ambayo ni ya kweli. Habari hizi ni kweli kama mchana. Unajua sasa hata ukisema ni giza, ni wewe ndiye hauna macho. Kuna jua hata ukikataa. Hata mawingu yatande, jua bado litawaka tu. Hata shida zitande maishani mwako, usikate tamaa. Bado kuna nuru ya Yesu Kristo maishani mwako. Naongea juu ya yule ambayo namjua, ndio maana unaona sisi tunaishi hivyo. Ikifika siku ya Monday tunaenda shambani. Hata kesho niko. Ukifika njoo hata kwangu kisiri. Nimemwambia mke wangu kuna mama, nimenunua gari nyingine, nataka niuze gari nyingine. Akaniambia ni gani? Nikamwambia ile imekaa sana, unajua yake imekaa sana hapo. Akaniambia ni gani? Nikamwambia najua ile nikisema utakasirika. Sasa nitakungoja mpaka tuende shambani. Wewe ukienda kulima huko shambani unakuanga na furaha. Kesho nitakwambia kesho. Akienda kulima, akivaa gumboot, anaenda kulima mahindi huko, ako na raha. Na unajua wewe unaona ukulima ni mateso. Na umeweka kucha ya uongo na una pesa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akubariki, wachane na hizi kucha. Ama ninawakosea nikisema hivyo? Unajua kuna haja ya kupaka mdomo na hauna mume. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushawahi kujiangalia kwa kioo mpaka unasema leo niko smart. Hakuna mtu anakuona. Ni wewe tu umejiona na utoke nje na urudi na unaishi hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mwanaume ambaye anaenda kutafuta kazi na anatafuta kazi mpaka anakosa nywele kama mimi. Bado anatafuta nini? Akisomesha mtoto anamwambia mtoto wake soma kwa bidii uende utafute nini? Na hataki kijana wake amuulize na wewe ulifanya kazi wapi? Anamwambia hana adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mbwa huzaa nini? Na paka huzaa nini? Na chui huzaa nini? Na leo ikiwa mimi ni mzuri, naomba nikuzae kiroho.
Ikiwa nimefanikiwa, Kristo anipe neema nikuzae kiroho. Ikiwa amenipa afya, na wewe pia upone kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa nimefanikiwa kihuduma, na wewe pia ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaamini hapa? Umewahi kuona panya amezaa paka? Panya huzaa nini? Niko na 30 minutes za kuhubiria wewe. 30 minutes. 1 hour 30 minutes ya kumaliza ibada hii. Na niko na mambo mengi sana ya kuambia, ndio maana unaona mengine naguzia guzia nikikatisha. Lakini huwezi kuzaa mtoto tofauti na wewe. Mweusi na mweusi wamezaa mzungu, imetoka wapi? Inapatikana? Si wewe mwanamke aulizwe alienda Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ushawahi kuolewa na mlevi chakari? Sijasema useme ni wewe. Lakini kama vile unavyoona mume wako ni mlevi, hawa watoto umewazaa waandikie hapa kwa mgongo: Tusker, Pilsner, Whisky, Chang'aa. Maana paka uzaa nini? Mbegu imetoka kwa mama ama kwa baba? Basi kama vile mume wako alivyo, huyo anayepiga watu wanavunja, umezaa wavunjaji hapa. Kama vile mume wako huishi na wewe, ndivyo hawa watoto wataishi na wenzao. Sikufichi hadi wabadilishiwe roho. Samueli akamwambia Sauli, leo tutaachana, lakini roho nyingine itaingia ndani yako na utageuzwa kuwa mtu mwingine hadi ubadilishiwe roho. Hamukujua kwa nini nilikuwa nawaambia nyinyi, hata kama hamutaki kupeana madada, hawa dada zangu waende waolewe Kenya, si mupeane wavulana wengine hapa waende waoe Kenya. Lakini wakioa Kenya si watakuwa wameishi hapa? Ama mtukatie sehemu ya Tanzania, tuwakatie sehemu ya Kenya, angalau tuwe na waimbaji. Sisi tukiimba tunaimba hip hop na rap, hauelewi inatoka wapi. Lakini nyinyi mkiimba, si ni kweli? Si ni kweli? Kwani nyinyi ndio Mungu aliwapatia mbegu nzuri ya uimbaji. Mkianza kuimba, yani mtu ataokoka hata kama hataki. Si ajabu watu wanasema mimi ni Mtanzania, mimi si Mkenya. Huko Kenya wanasema mimi ni Mbuku. Na wanasema mamangu alikuja na mimi akaenda Tanzania, akaenda Kenya. Ha? Waomba kuniuliza swali? Nitakupa nafasi uniulize swali.
We mbona unaimba vizuri sana?
Hiyo ndio kitu najiuliza. Unaona Wakenya wameanza kutoka mashimoni mahali walikuwako. Wakisikia hiyo wanatoka nje, alafu wanakaa hivi ni kama wao ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisikia wimbo imetoka Tanzania, gospel, unakaa hivi unasema ai, kwani hao watu kuna mahali wanaenda wanachimba tu nyimbo kweli? Si mtu saidie. Si ni kweli mami? Bwana Yesu asifiwe. Baba, si Unajua nilikuwa nataka kusema nini? Hata angalau upate kampango wa kando Kenya we. Lakini isiwe hivyo. Basi ndugu yangu, si hawa wadada si muwahamishe kule. Si tukianza kuimba na haiendi mbali, tunaanza vizuri, baada ya kama miaka 3 hapo mbele tumebadilika, tumeanza kuimba, tumeacha kuimba hiyo, tunaimba nyingine. Wajua mimi ni mmoja wao, naomba Mungu na mimi pia nisije nikabadilika, sababu hujui utabadilika lini. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimekanyaga ardhi ya hapa, na hii matope ya baraka iandamane na mimi pia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtunze kile ambacho Mungu aliwapatia. Amen. Mtunze kile ambacho Mungu afanya nini? Amewapatia. Ni dhahabu sana. Naona mwingine ako na bendera ya Kenya. Ni ya kweli ama umechukua hapa tu? Lakini wewe ni wa huku. Oh, ya kunifariji. Asante dadangu kwa ajili ya kunifariji. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho niko nacho ndicho ninakupa. Amen. Na hizi dakika ambazo ziko hapa mbele nitaanza kupeana kile ambacho niko nacho. Kama niko na afya, na hiyo roho itatua juu yako na utapona tu. Hata ukiwa kule mwisho, kama utakubali hili neno litafanya kazi ndani yako na utainuka na utatembea. Hata kama macho yako na kasoro na utaona. Amini tu. Nimekupa maisha yangu ili usifikirie huyu mtu ametoka mbinguni. La hasha. Nilibadilishiwa roho. Nikituma hii roho ndani yako, pa, inaanza kuota, inaanza kuota hivi kama mbegu ambayo imeota, inaanza kuota. Na vile maisha yako yataanza kubadilika, hata we mwenyewe hujui imetokea wapi, imeanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja Mungu ananifanyia, natamani Mungu akufanyie. Mimi yeyote ambaye amenipiga vita huwa anamaliza vibaya. Naomba na wewe pia Mungu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Aliyeangamiza maisha yako aokoke, na asipookoka atajua aliguza mboni ya jicho la Bwana. Ubarikiwe kuanzia leo. Maisha ya wokovu bila mfano tutachekwa. Wokovu bila mfano wa baraka tutachekwa. Hata ukiambia mtu aokoke, anakuuliza ninaokoka naenda wapi na hii maisha yako? Si uambie Mungu akuokoe kwanza na aokoe maisha yako. Nilisema ninafahamu kuna watu wako na testimony hapa, lakini sitawapa nafasi kwa leo. Natamani Mungu afanye testimony hapa leo. Kuna watu waliopona jana hawakuwa wazuri kukuliko. Leo hakuna mtu ninamwekelea mkono, lakini mkono wa Kristo ulio hodari, huo mkono utashuka hapo na utapona na utakombolewa na utainuka kwa jina la Yesu Kristo. Usije ukafanya moyo wako kuwa mzito. Shida yako ni kidogo sana kwa Mungu. Unajua mimi sikuwa na nguvu za kiume mimi, lakini niko na watoto saa hii Mungu ameniponya. Wajua mimi sifichi maisha yangu, sababu nikificha utafikiria mimi nimetoka huko nikiwa mkamilifu. Mimi ni kakaratasi kengine kachafu Mungu ameingiza ndani ya maji, akasafisha, akakunguta hivi, akasafisha, akasema wekeni mkate hapo. Sasa unaona mkate ni wa maana, kumbe ni kakaratasi kaliokotwa. Si hata na wewe pia akusafishe, akupe afya. Unajua mke wangu alikuwa na uvimbe kwa kizazi, hangeweza zaa, alikuwa anatokwa na damu na usaha.
Unaweza kuamini kwamba Pastor Sarah hakujua kuombea hata ugali tukule? Unamwambia omba na kwambia mimi nitakula. Omba nitakula, na ameanza kula. Mungu atakutoa hapa dakika hizi tu. Dakika hizi, hata kama umelazwa katikati ya watu hapo, wewe ndio utakuwa wa kwanza wa kuinuka na kutembea. Amini tu, amini tu. Mimi nilipewa roho na babangu wa kiroho, roho ya huduma. Hakunipa pesa. Huyu pasta utukufu nilimwambia, unaamini? Akaniambia naamini. Nikamwambia mimi nikikupa pesa nikakupa vyombo ninakufanya mjinga. Niulize, hii roho niko nayo nafanikiwa, nikupe sehemu ya hiyo roho ikusaidie. Si lazima uishi Kenya. Roho ya utajiri inategemea uchumi wa mbinguni, sio uchumi wa Kenya. Kuna mtu anaamini? Kijana wangu naamini. Niko na vijana huko Kenya wamebarikiwa, wako na magari na wako na umri kama wewe. Sikudanganyi. Wengine wako na 22, wako na magari mawili, 24 wako na magari tatu hivi, wako na majumba, wamejenga majumba ya maana. Na ni baraka za mwaka mmoja, miaka mingapi? Aliye na miaka miwili amebarikiwa kweli, na nawalea. Na unajua hawa hawajui kuuliza swali kwa adabu. Wao wanakuuliza, umesema hii bendera nikidunga hapa itapeperuka ikienda huku, mbona inaenda huku? Hata nyinyi pia wanawauliza hivyo. Kule Kenya jinsia hawajui kuuliza swali. Siku moja nikaambia watoto wangu, mimi ndio nimewazaa, kwa hivyo nyinyi mnapita hivyo sababu nimewazaa. Mmoja wao na kwa wasichana wawili, mwingine akasema, wapi daddy, si wewe ulipata 270 out of 700? Nikamwambia nilikuwa number 1. Akaniambia ulikuwa unaongoza watu ukirudi nyuma. Na ni kweli mimi nilipata 270 out of 700. Yani hata pass mark, hata average sikuwa hapo. Class 7 ya kuingia class 8. 270 mimi. Unaweza kuamini mimi nimefungua kanisa ya kwanza ikaanguka, ya pili ikaanguka, ya tatu nikaacha ianguke yenyewe. Niko na utaalamu wa kushindwa. Ya kwanza imeanguka, ya pili imeanguka, ya tatu unaona dalili, utasubiri ianguke. Niliketi hapo, mke wangu akaniuliza tunaenda kanisani, nikamwambia siendi. Kaniuliza uendi? Nani anaenda? Nikamwambia yule ambaye anaenda anaenda. Sikuenda. Hivyo ndivyo hiyo kanisa iliishia hivyo. Nikakutana na mchungaji mwingine akaniambia, wewe tatizo lako si kwamba hauna Mungu, hauna mtu anayekuwekelea mkono awashe moto ndani yako kama vile Timotheo aliwashiwa moto na Paulo. Nikasikia habari nyingine tofauti. Nikamwambia si uiwashe. Na akachukua kitambara akanitupia hivyo na viatu vyake akaniachia. Hakunipa hata microphone. Ngoja nianze kuhubiri mpaka leo hii. Si hata na wewe hiyo roho ingie ndani yako ufanikiwe. Ingie ndani yako ufanikiwe. Upone leo. Yule aliyenipa afya akupe afya uishi. Hakuna tofauti kati yako na mimi. Mungu hapendi matanga. Na hii lugha huwa mnatumia sio ya kiungu. Mungu amempenda kuliko vile tunavyompenda. Mungu akamchukua sijui mjakazi wake. Kwani unaenda kutumwa kununua mandazi mbinguni? Wewe waenda mbinguni mapema, unaenda kutumwa kulima. Niliwaambia jana, maandiko yanasema mbinguni kuna wazee 20 na ngapi? Zeeka kwanza uwe namba 25. Bwana Yesu asifiwe. Tupone tuishi. Mungu akamwambia Abrahamu, utaishi miaka mingi na utalala kwa heshima, mzee mwenye umri wake. Upone. Tikisha mtu muulize, unakufa.
Sasa unaenda wapi wewe? Macho yako ni mzima, unaona. Viungo vyako ni magonjwa tu, wewe unakufa unaenda wapi? Mamangu ako na miaka 60 something, sijui 67, 69, amenizaa mapema. Juzi akawa ananiambia mimi nimezeeka, nikamwambia wewe zeeka wewe na hiyo 67. Mimi siwezi nikazeeka na 67. 67, 60. Babangu akaniambia mimi niko na 70 sijui 74. Sasa mimi ni mzee. Nikamwambia baba, 74 wewe unazeeka unaenda. Nikamwambia okay, nyinyi zeekeni.